Niseme nisiseme? Ya pili, katika hiyo siasa ya national, niseme namna hii. Wakati Mheshimiwa Rais alichukua ushukani, alisema ya kwamba ataweka viongozi wote pamoja, kwa sababu difference ya kura kati yake na Mheshimiwa Raila Odinga ilikuwa 230,000 peke yake, lakini yeye ndiye alishinda. Akasema, mzee wetu umeng'ang'ana, umejaribu, nimesikia unataka kiti cha AUC. Akasema anamsupport. Hiyo ndio njia ya kuweka Wakenya pamoja. Baba sapotiwe, aende kule AUC, asimamie maneno ya Afrika. Sisi hapa Kenya tubaki tuongoze maneno, baba akituongoza kule na hapa Kenya amani inakuwa. Lakini kuna viongozi wengine wa hapo katikati, wakati waliona baba amekuja, ameona Ruto amekuwa na roho safi, Mheshimiwa Rais anataka kusupport baba aende AUC, wameanza kumpiga Mheshimiwa Rais, ati mbona unatembea, mbona unataka kusupport baba aende AUC? Sasa kwani nyinyi mnataka baba abaki tu hapa kila saa? Mnataka tu baba, si hata mumhurumie, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka, amesimama ameanguka. Si hata mumhurumie, mseme hata hii Afrika aende asimame kule, ama namna gani? Sasa unakasirika, na wakati unakasirika unaanza kusabotage rais, unaanza kudharau rais, unaanza kutafuta magavana wa opposition, watu naketi na wao, mwanze kupanga vile mtaangusha serikali ya rais from inside. Na wewe ni kiongozi wa nchi. Shame, aibu. Hata unaanza kusema, unafikiria sasa wewe ndio umekuwa kiongozi, hata watu wajui. Unapigia mtu simu, kuja tuketi chini tupange huyu asimame kiti fulani, wewe ukuwe sijui naibu wa rais wangu, wewe ukuwe kitu fulani. Aibu sana.